Yaani wewe kwangu njoo moja kwa moja, moja kwa moja. Na hata kama nina watu nina kikao pale, fungua mlango, sema nimemfuata Laigwana ni mdogo, mimi ni mdogo. Njoo nikuone, nitakwambia njoo tutete hapa jambo. Utasema unataka tutete jambo. Hata kama kuna Laigwana ni hapa ana jambo lake anakuja kwangu, hakuna appointment, hakuna kusema unaandika barua, njoo moja kwa moja tuzungumze. Kwa sababu ukija kwangu wewe unakuja kwa ajili ya sisi tujenge wilaya yetu, tujenge kata yetu, tujenge tarafa yetu, tujenge kijiji chetu. Si mnanielewa ndugu zangu? Maanake tunakuja kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu. Mimi nawaomba sana, yaani muende kifua mbele, mkijua mna mkuu wa wilaya anayeishi na nyie, anayethamini utawala wenu wa kisisi. Katika mahali ambapo mambo yangu yatakwenda vizuri, kuwa na Malaigwanani na Mangaigwanani hawa, kwa sababu kwanza ni viongozi wanayeheshimika kwenye maeneo yetu, na nyie mnafahamu Laigwanani akisimama akaongea akasema jambo kule, wote wanamsikiliza. Kwa hiyo mimi nikiwa na jambo langu, mpo, mlipo nyinyi, mimi nipo. Kila watu kwenye nchi yao wanasimamia misingi, maadili, utaifa wao, uzalendo wao na kuheshimu mila zao. Leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi ni mashahidi. Mwaka 2022 alisimama kidete kuitangaza Tanzania kwamba ukija Tanzania kuna rasilimali nzuri, kuna nchi ambayo ina mali haziko sehemu nyingine, ikiwepo mali asili. Kama mtakumbuka, alipita akatangaza utalii, akapita kila mahali, alipita Ngorongoro, alipita Serengeti, alipita Mikumi, alipita kila mahala mnapojua nyinyi, na akawaambia Watanzania, mali tulizonazo tuendelee kuzithamini sana, na tuambie watu duniani, nchi pekee yenye amani na utulivu na mali nyingi, vivutio vingi ni Tanzania tulionayo. Nyie mnakumbuka?
Ndio.
Lakini nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mstari wa mbele kusimamia ile misingi na mali asili tulio.
Hawa ni waamuzi. Malaigwanani kazi yao ni kupatanisha. Haitokei Malaigwanani hata kama kuna mtu ambaye ana haki na anatoka kupiga na kwa sababu ya haki yake, kazi yake ni kuamua tu. Hawa ni watengeneza amani. Kwa hiyo anasema na wana nafasi ya pekee pia kushauri serikali yao. Jamii hii ya Malaigwanani wana mifumo yao pia, wakasema tutamshauri DC na yeye pia atuambie kama serikali tunashirikianaje ili mambo haya ambayo sio mila na desturi ya wilaya hii yatokomee kwa ushirikiano kati ya serikali ya wilaya na taasisi hii ya viongozi wa mila. Hilo.
Umetangaza, umesema kwamba ukitaka kikao fanya wakati wowote, ukinihitaji niite, mimi nakuja kwenye kikao chako. Sasa nizungumze nini katika hilo jamaa, ndugu Malaigwanani? Hilo si amemaliza? Amemaliza. Katika hilo ni kushukuru sana. Hiyo ndio ilikuwa agenda kubwa, kwa sababu tulikosa hiyo vikao na wao kwa uzoefu wao waliokuwa nafanya enzi na enzi na serikali zilizopita, waje washirikiane na nyinyi kama inawezekana. Lakini kama haiwezekani, hata hivyo, kwa hatua ambayo umekwisha tufikisha sasa hivi, mimi najua hakuna kitakachoharibika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeongea maneno ya busara ambayo kwa kweli yametuletea furaha katika mioyo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Malaigwanani hawa tukiwemo sisi Mangaigwanani tunakuahidi ushirikiano kama na wewe ulivyosema kwamba unatupenda na unashirikiana na sisi. Sana sana umesema maneno ya busara ambayo yametuletea amani hata kuhusu hata wale wanyamapori ambayo wanaoumiza watu kila siku. Kwa kweli maneno uliyosema hayo, kwa kweli sisi tumefurahia. Wingi wa Malaigwanani hawa ambao wamechaguliwa, wako wa ukoo, wako wa manyumba ndogo ndogo na wanafanya kazi. Hakuna shida sasa hivi inayo wakabili manyumba hizo ndogo ndogo kwa ajili ya Malaigwanani hawa. Kwa kweli kama hata ni watoto wanaenda shule, kama kuna watoto ambao hawawezi, wazazi wao hawana uwezo, Kwa nyumba hizi ndogo ndogo wanasaidia sana, na siwezi kusema kwa kweli niwapongeza sana kwa sababu hatuna tena shida zile shida ndogo ndogo makubwa ambayo yalikuwa yanayakabili maukoo haya, kwa sababu kuna Laizer na kuna Mollel. Ukiona sasa hivi hata mwanamke ambaye ameshindwa kukaa kwake wa ukoo wa Laizer, Laizer wanaamka wanatafuta la kufanya mpaka huyo mama aweze kutulia na wako radhi kufanya kila kitu ili mtu aweze kutulia kukaa kwa amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maneno yako ya busara kweli sisi tukushukuru. Kweli mimi ninakiri. Mkuu wa wilaya anakuambia nipigie saa zote usiku na mchana. Mimi sijawahi kumpata aliyesema hivi. Sababu mimi ni diwani pia mstaafu. Sisi ndio tulianza wilaya hii pamoja na mbunge wetu mstaafu ambaye alienda kuomba, alienda kung'ang'ana mpaka tukapata wilaya Longido. Kwa kweli ni mzee wa busara sana. Na ndio maana hatuwezi wa Malaigwanani kina nani hawawezi kumwacha sehemu yoyote, kwa sababu ni mshauri ambayo anaweza kushauri kwa kila mahali. Mkuu wa wilaya, tukuahidi kwamba sisi tuko pamoja na wewe.
Hata kwa sababu hatukufahamu, pamoja na kwamba mimi nilikuwa nakufahamu, kwa kweli hatutaki tena DC mwingine. Tunasema tunamshukuru Mungu kwamba umeletwa Longido.